Haleluya, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unayenifuata katika vipindi vyetu vya Pastor Maliti Ushuhuda. Ni wakati mwingine mzuri na kusalimu katika jina la Yesu. Nilitaka nikushirikishe jambo au nikuonyeshe jambo katika mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika ushuhuda ambayo nilikuletea hapo mbele, katika ushuhuda ambao unausikiliza mara kwa mara. Wakati mwingine nataka nikuonyeshe jambo ambalo nilikuwa nikilifanya alafu nini nilikuwa nakifanya. Mara nyingi nilikuwa naelezea vitu vingi, lakini leo acha nikuonyeshe kitu kimoja ambacho nilikuwa nakitumia katika kazi zile za kiganga au za kichawi. Kipindi hicho nafanya kazi hizo za giza. Acha nikuonyeshe kitu kidogo, lakini nataka kwanza, kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu anatupa uzima naye anatupa afya njema kila siku inapoitwa leo. Mungu wetu ni mwaminifu sana, anatupenda na anatushukuru sana. Ni wako sio mwingine bali ni wako Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard Dionizi, ambaye ushuhuda zangu zinatembea katika mitandao ya kijamii kama kule YouTube na Facebook, na wale watu wanaofuatilia WhatsApp katika group letu la WhatsApp Maombi na Maombezi, waga hupeleka link zangu katika mahubiri mbalimbali napokuwa sehemu mbalimbali hapa Tanzania nikiwa nahubiri Injili. Basi leo acha nikuletee kitu kidogo nikuonyeshe. Mara nyingi nilikuwa nasema katika vitu ambavyo nilikuwa nazungumzia mara nyingi ya vizimba mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakubariki, ninakuinua na nalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako Mungu mkuu. Ninaliinua jina lako na kulibariki na kulitukuza, e Mfalme. Asante kwa ajili ya wakati huu Mungu, ambapo ninapokuja kulisema neno lako la uzima na kushuhudia matendo makuu ambayo vile Bwana ulinitoa na kuniweka katika ufalme wako, e Bwana. Baba, ninakushukuru nami ninakuinua na kukutukuza majira haya. Roho Mtakatifu ukasimame ukaniwezeshe kuyasema yaliyo yako Mfalme. Ninakuinua Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu sana palikoinuka. Ni kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Ndiyo, nataka nikuonyeshe Isaac Kizimba kimoja ambacho nilikuwa nakitumia zamani, na kwa kukutana nacho mazingira, na nikasema acha nikipige picha nikichukue vizuri ili uone napoeleza kitu sikila naeleza kitu ambacho nazungumza ambacho sikijui. Nataka nikuonyeshe jinsi gani Mungu aliponitoa na hapa nilipo leo ni utukufu wa Mungu tu, na kama sio Mungu sijui kungelikuwa nini mpaka leo hii. Lakini namshukuru Mungu mwaminifu aliyemtoa Yesu Kristo msalabani, naye akafa akamwaga damu kwa ajili ya kila mtu amwaminie Kristo. Maana ukisoma katika Injili ya Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Awe na uzima wa milele. Kwa nini Mungu alitaka tuwe na uzima wa milele? Uzima wa milele uko katika mwanae, yani Yesu Kristo. Mungu aonyesha upendo wake. Lakini nataka nikushuhudie kitu kidogo. Kwa kuzungumzia hivyo kumwamini Kristo, mimi niliokolewa. Lakini kwa nguvu gani? Ni pale nilipomwamini Kristo ndipo nilihamishwa. Kwa sababu nazungumziwa sasa hivi nilikohamishwa na kuletwa. Nimehamishwa na niko katika ufalme wa Kristo. Sasa nataka nikuonyeshe kama Biblia inavyosema kwamba katika Wakolosai 1 mstari wake wa 13. Mtume Paulo alipoingia katika kanisa la Wakolosai, kuna jambo alitaka washirikishe Wakolosai. Kanisa hili la Kolosai aliwashirikisha jambo hili. Na aliko katika Kolosai sura ya kwanza na mstari wake wa 13. Kwa kuwa Mungu amenihamisha na ashuhudia na zaidi ya kushuhudia, ili wengi waweze kumwamini Kristo na wengi waweze kumwendea Kristo, waweze kupata uzima wa milele. Uzima wa milele uko katika Kristo Bwana. Uko katika Kristo Bwana wetu. Uko katika Kristo uzima wa milele. Kristo ndio jibu la maisha yako. Kristo ndio jibu la maswali yako. Kristo ndio jibu la kila unachokihitaji. Hebu tusome katika Biblia kwamba tulihamishwa. Na mimi ninayezungumza sasa hivi nilihamishwa, nilikuwa sifai, lakini Mungu alinihamisha. Sikiliza katika Biblia. Mtume Paulo alipoingia katika kanisa hili, mtume wa Bwana Yesu anasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Tunaona Mtume Paulo alifika akaonyesha siri hii katika kanisa la Wakolosai, akionyesha siri ambayo ilikuwa inaendelea katika ulimwengu huu ambao tunakaa leo. Asikasema alituhamisha. Kwa hivyo mimi nataka kuletea habari za kule nilikwama kidogo na nikuonyeshe kwamba nilihama. Nimehama, ndio maana kuletea habari hizi. Ndio maana nina ushuhuda. Ushuhuda maana yake nilihama. Kila mtu aliyemwamini Kristo ana ushuhuda. Sasa neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo linavyosema katika Ufunuo ile sura ya 11 na mstari wake wa 12, Biblia inasema hivi. Inasema hivi na mstari wake wa 12, Ufunuo 11 mstari wa 12. Biblia inasema hivi. Biblia inasema katika Ufunuo, yani Ufunuo sura ya 12, Yesu mstari ule wa 11. Biblia inasema jambo hili la msingi sana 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 kwetu hivi leo. Hebu tuende tukaliangalie katika mstari wa 11. Mstari wa 11, sura ya 12 mstari wa 11. Nasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa, lakini walimshinda kwa neno la ushuhuda wao, kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda una nguvu, ushuhuda unajenga, ushuhuda unaimarisha, ushuhuda unafungua, ushuhuda unaoleta wengine karibu na Mungu na kupata uzima milele. Mimi kwa kushuhudiwa na mtumishi wa Mungu kwa habari za wokovu, Mungu alivyookoa na Yesu alipomtoa, nami niliamini, na ndio maana nataka nikushuhudie hata wewe unanitazama sahihi kwamba Mungu alituhamisha. Mtume Paulo anashuhudia, anasema kwamba alituokoa akatuhamisha kutoka wapi? Alituokoa kutoka katika nguvu za giza, naye akatuhamisha akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kumbuka kwamba tulikuwa katika ufalme ambao tunautumikia. Mimi nilikuwa natumikia ufalme wa giza hapo kwanza, ufalme ambao ulikuwa umenikamata na umenitesa, ambao ulikuwa unanipeleka kwenye mateso mengi, ambao ulinipeleka kuingia kwenye hali mbaya, lakini Mungu wa mbinguni ashukuriwe kwa upendo wake, basi akanihamisha kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ndivyo Biblia inaniambia waziwazi. Kwa hiyo unaposema kwamba alituokoa naye akatuhamisha, alituhamisha kutoka katika nguvu za giza, alituokoa akatuhamisha, tena akatuingiza katika ufalme wa nani? Wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo katika Kristo kuna nguvu, kuna ukombozi, kuna msamaha wa dhambi. Tena ni kwa yeye aliye na mfano kama mwana asionekana wa mzaliwa wa kwanza viumbe vyote ulimwenguni, ni Yesu Kristo pekee. Tunasamehewa dhambi na tunapewa kushinda na zaidi ya kushinda tukiwa na Kristo. Majini hayatuwezi, mapepo hayatuwezi, uchawi hautuwezi. Na jina Yesu ni ngome imara, ni moto, ni nyundo isambaratishayo kila laana za shetani. Ndio maana anasema 12 Ufunuo mstari wa 11 kwamba nao walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ndio watu gani? Wale waliokuwa tayari, hawakupenda maisha yao hata kufa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo ni Bwana na Mwokozi. Nami nataka nikwambie Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Popote unaponisikiliza, Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Usipomwamini huwezi kuwa na uzima milele. Sikiliza, nikushuhudie kidogo. Nitakuonyesha kile kizimba siku ya leo ukiona. Sija kufundisha uchawi, lakini nataka nikuonyeshe ninaposema kwamba nilikuwa napiga watu kifafa, napiga watu kifafa na kutibia watu kifafa kwa njia ya kutumia vizimba mbalimbali. Nataka nikuonyeshe kwa picha kidogo uone huyo kifamkanga ni yupi, huyo kifamkaga ni mdudu wa aina gani, kifamkaga yupoje, ni yupoje. Utaifuata hii clip yangu ya inayotoa ushuhuda sasa hivi, alafu nitakuletea kadogo sana umuone, alafu jinsi nitavyomgusa atakuwa amekauka. Baada ya kutembea tembea katika hapa na pale nikiwa maeneo ya Singida sasa kwa safari za huduma hapa na pale, nimekutana na wadudu sasa mahali pale kwa kuweza kuwaonyesha mfano vizuri. Kama ningeweza kuona vitu vingi vile vya kutolea mfano ningekuonyesha moja kwa moja, lakini kizimba hichi nilikuwa nakitumia kwa njia hiyo.
Kwa hivyo tunapotumia kusema hivyo, teknolojia au sayansi ya kichawi inapanda na watu wanafikiri labda ni kawaida. Teknolojia inapopanda duniani ndivyo na teknolojia ya kichawi inapanda, iko juu zaidi. Kadri magonjwa yanavyotokea katika njia mbalimbali na mabadiliko, ndivyo na kuzimu inatenda kazi kutoa maarifa kwa maajenti wake na mawakala wake wanafanya kazi. Napozungumzia kizimba kifamkaga ni mdudu, lakini jinsi gani kwa anaweza kupiga mtu kifafa? Namchukua huyu kifamkaga kama kizimba, na ni mdudu ambaye ukimgusa anakauka. Na mara nyingi nimemweleza katika shuhuda zangu, lakini leo nataka nikuonyeshe picha. Labda nasema inakuwaga tu anasema sema. Leo acha nikuonyeshe ili uone kwamba Mungu anatenda, Mungu anaokoa, Mungu anawatoa watu mbali, Mungu anaokoa watu kutoka kwenye mateso, Mungu anaokoa watu kutoka kwenye laana, Mungu anaokoa watu kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye hali mbaya za nguvu za giza. Kifamkaga huyu nilikuwa namtumia kupiga watu kifafa. Natumia mti na dawa nyingine, nachanganya na huyu mdudu. Napochanganya huyu mdudu kifamkaga tayari naenda kuloga njia panda. Na napopeleka njia panda natengeneza jini la kifafa. Mtu anakauka masaa mengi. Huyu anaweza kuzimika dakika 5. Sasa mimi nasema huyu kifamkaga, wewe sio kifamkaga tena, wewe ni jini. Natambua mamlaka ndio inafanya kazi. Mamlaka zile ni ishara, tunachukua vitu vya ishara tunafanya, lakini mamlaka inatenda kazi. Neno gani naloliomba? Ndio maana napenda kusema kuna somo moja napenda kulifundisha mara nyingi, nasema nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Neno ni tamko linaloambatana na nguvu katika imani. Neno ni tamko linaloambatana na nguvu. Mtu mwenye imani na amekubaliana kile anachokisema, na ile nguvu inafatana na hicho kitu anachokisema. Sasa sisi tunachukua vitu vizimba, tuchanganya madawa na kadhalika. Kipindi hicho naenda kuumiza watu, nampiga mtu kifafa, napeleka njia panda, narusha kifafa. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetuokoa, aliyeniokoa, akanihamisha, akaniingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Huko kuna raha, kule kuna furaha. Najua nazungumza hivi, wengine ni waganga kienyeji, wengine ni wachawi wanaendelea kufanya kazi za kichawi, wengine wanaendelea kufanya huo uganga. Huo uganga ndio uchawi. Huo uganga ni uchawi, mpendwa. Unaenda kwa mganga, acha rafiki yangu. Huyu kifamkaga nikichukua huyu kifamkaga leo utamuona kwa picha. Huyu naposema namtibia mtu wa kifafa, nachukua huyu tena. Lakini nilikuwa nachukua maji ya mtu aliyooshwa. Aliyooshwa maiti mochwari. Yale maji yaliyooshwa na kingwa. Yale ndio nakuja natengeneza ile dawa pamoja na miti kadhaa nachanganya. Nikishachanganya naenda katikati ya mlango nachukua maji naweka hapa. Mtu ananywea hapa kwenye kiwiko hiki. Anakunywa ile dawa nikiwa nimeshika mkononi na ikandamiza, anainywa hapa. Baada ya kunywa hii dawa, nasema wewe sio tena dawa ya kawaida wala sio kifamkaga wala sio maji maiti, bali wewe ni jini la kumponya mtu kifafa. Anakunywa. Nini hiyo? Ndio maana nataka kuambia kwamba watu wengi wanapenda kwenda kwa waganga kienyeji, lakini vitu mnavyokula ni vitu vya ajabu sana. Uchafu mbaya sana. Tambua uganga ni uchafu mkubwa sana. Mganga ni kama kichaa. Kushika vitu vya ajabu ajabu sio kazi. Vitu vilivyokufa kufa mizoga mizoga ndio vinachanganywa kwenye hayo madawa. Na kushuhudia kwa sababu mimi ndio nilikuwa nafanya hayo. Na kushuhudia kwa sababu ndio nilikuwa nafanya hayo. Kwa mfano fuvu la mbwa. Naokota fuvu la mbwa alikufa, mimi sijui alikufaje. Natengeneza dawa nachanganya. Kisha naenda kunuia, natengeneza dawa hizo. Mtu anakuja anasema ana ugonjwa fulani. Anapokula ile dawa, fuvu la mbwa lipo. Mifupa, vinyama vilivyokufa bila kujulikana, vinyoka vilivyokanyagwa na magari, vichura vikanyagwa na magari, hivyo vinachukuliwa vinatiwa mle. Hivyo ndio vizimba ili kufanya kazi iweze, mapepo yaweze kumiliki au kwenda kufanya ile kazi ya giza. Na Bwana anazungumza na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kutumia miti shamba, lakini kichanganya na vizimba na miti shamba. Chana uganga wa pwani, kuandika makombe, kupiga mayai na nazi. Huu ulikuwa umevuka viwango vingine. Viwango vingine. Ni level nyingine. Uchafu mkubwa. Sasa hivyo tunataka nikuonyeshe na nataka nikuletee nikuonyeshe hichi kitu ambacho nilikuwa nakisema. Kifa mkaga mara nyingi nimekisema.
Mtu anapopigwa jini hili kutumia kizimba hiki anakauka kifafa kama degedege, anakauka kauka kama aliyekufa masaa mengi. Mtu huyu anaweza akateseka. Mtu huyu akifanyiwa akiwa mwanafunzi shuleni anaanguka anakauka. Mtu huyu anaweza kuwa mfanyakazi akaanzishwa kufanyiwa mapepo haya akaanza kuanguka kazini kifafa, anakauka muda mrefu. La, nimetaka nikuonyeshe tu kidogo. Ndugu mtazamaji wangu, msikilizaji wangu unanifuatilia katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda, karibu sana unapotufuatilia. Usisahau kabisa kulike na kushare na kusubscribe channel yetu ili wengine waweze kufuata na waweze kujifunza. Maana Mungu wetu anaokoa, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anarehemu. Yeye ni Baba mwenye nguvu, ni Baba wote wenye mwili. Anasema katika Isaya, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, na sio mema ya nchi tu, mpaka uzima wa milele. Maana ndio neno la Mungu linalotuambia. Okoka leo ili upate kuona wokovu wa Bwana Yesu. Mwisho wa mwaka 2022 kwenda mwaka 2023, na kualika na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ukiwa ni mganga kienyeji, badilisha maisha yako. Okoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yawezekana una mapembe, yawezekana una uchawi, una mairizi uliweka zamani, yawezekana ulitoa kafara za wanadamu, lakini nataka nikwambie Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu ni moto unapomwamini. Hakuna uchawi juu ya jina la Yesu. Simama imara, mfate, muamini. Karibu sana ndugu zetu mnatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, kwenye mataifa mbalimbali, bara mbalimbali, Ulaya, Urope na hata Asia na kwenye kontinenti saba zote za dunia. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Ni wako Pastor Maliti Ushuhuda. Kwa maombi na maombezi unaweza kutufuata, tuna namba zetu WhatsApp namba, na unaweza kufuata kama unataka ushauri, maombi na maombezi ni bure kabisa. Nikubariki sana kwa kuelekea mwisho wa mwaka. Karibu sana na pale Januari kabisa, mwezi wa kwanza, taanza maombi ya siku nyingi kidogo, siku 40, na Mungu wa mbinguni akubariki. Itakuwa katika maombi na watu mbalimbali katika channel zetu na group letu la WhatsApp, maombi na maombezi. Itakuwa na share maombi yetu pale, na kama Mungu akikubariki usipange kukosa pia shiriki nasi au shiriki nami. Unaweza kuchangia mchango wako au sadaka yako. Kumbuka na kuwa kwenye maombi muda mrefu, kufanya maombi na huduma na watu mbalimbali. Mungu wa mbinguni akikubariki, usiache kutusupport pia kwa sadaka yako. Waweza kuituma katika namba yetu ya M-Pesa ukiwa popote Tanzania. Kwa M-Pesa namba unaweza kutumia namba yangu ya M-Pesa, namba ni 0. Basi nianze kwa alama ya kujumlisha kwa sababu inawezekana uko kwenye taifa la nje. Kwa namba yetu ya kodi namba ya Tanzania unaanza na alama ya kujumlisha na utaandika 255 762 777 370. Tairudia namba yetu hii ya M-Pesa, namba hii ya M-Pesa ambayo unaweza kutuchangia pia tukiwa katika huduma zetu za Injili au maombi. Karibu sana. Ni namba, unaanza na namba alama ya kujumlisha naandika 2, unaandika 255 762 777, yani ni 777, na mwisho ni 370. Namba yetu ipo namna hii, unaanza na alama ya plus 2 5 5 7 7 7 3 7 0. Karibu sana kwa mchango wako au sadaka yako kwa ajili ya kuinua huduma ya Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard mwenye ushuhuda katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa unatufuata katika channel yangu kabisa ya Pastor Maliti Ushuhuda, inakwenda kwa Pastor Maliti Ushuhuda. Karibu sana, na mwezi wa kwanza tarehe 1 kuendelea taanza maombi ya siku 40. Ukiwa na mahitaji, ushauri, karibu sana kwa namba yetu ya WhatsApp namba, na utaanza na alama ya kujumlisha kwa namba ya WhatsApp ni alama ya kujumlisha 2 5 5 6 2 3 5 665 20 mwisho. Hiyo ni namba ya WhatsApp namba, masaa 24 huwa unapatikana. Tuma ujumbe, piga, tuma voice, utasikilizwa na Mungu wa mbinguni akubariki sana.